Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee, kwa mapenzi yake leo tumekutana hapa asubuhi wote tukiwa wazima. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote, media zote ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo. Lakini pia niwape pole kidogo, maana hali ya mvua hii bwana sio nzuri. Mfano mdogo tu, jana mida ya saa 8 kuelekea studio, tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale. Kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki, sasa utelezi, mvua, kadondoka pale, jamaa mmoja kama amevunjika mguu. Alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale akawa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. So mimi nilikuwa naelekea studio, niko na kina Chopa, ikabidi tusimame. Tukampakiza kwenye gari, yule akavunjika kabisa, mguu umevunjika kabisa. Tukampeleka pale hospitali ya hapa panaitwaje pale hospitali pale karibu na Sinza hapa Palestina pale. So tukampeleka pale akapatiwa huduma ya kwanza. Nadhani ya kuchelewa sana, mida ya saa 9 akapelekwa Muhimbili. So ikabidi niamke asubuhi kwenda kulipia gharama za matibabu. Hicho ndio kitufanya kidogo hata kikao chetu kichelewe. So tujitahidi madereva tukiwa tunarudi majumbani tuwe makini sana, hasa katika kipindi cha mvua na utelezi. Sambamba na hilo ni shukuru management nzima ya Sayona Twist kwa kuamsha mapema, kwa sababu mida kama hii ni muda ya kupumzika, lakini nimeacha kupumzika tukasema okay, tuna kitu kikubwa ambacho Watanzania lazima wakijue. Tuko hapa, mimi nashukuru sana. Lakini sambamba na hilo niwashukuru kwa kufikiria na kunichagua kijana wa Kitanzania kwamba Harmonize unaweza kuwa motivation, ukawa motivate watu kuipenda Sayona Twist, ukamotivate watu kuipenda bidhaa iliyo bora. Kiukweli wasanii ni wengi sana na wengi tunafanya vizuri, lakini mkafikiria Harmonize, kiukweli mimi nimefarijika na imenifanya nione kwamba jitihada zangu na jitihada za Watanzania wanaonisupport zinafikia malengo au zinaanza kuona nuru, mwangaza wa malengo yetu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha Watanzania na wote ambao wanatizama sasa hivi rasmi kabisa. Huenda mwingine anawasha TV yake sasa hivi, huenda mwingine anaona hii habari anaanza kusoma sasa hivi, hajui kilichointroduciwa mwanzo. Lakini nichukue nafasi hii kuambia tu kuanzia leo Harmonize ni brand ambassador wa Sayona Twist. Makofi tafadhali, sio kitu kidogo. Sambamba na hilo ningependa kusema kwamba mara nyingi bidhaa nyingi zikiwa zinalaunchiwa au zikiwa zinatafutwa brand ambassador, wanamtafuta tu brand ambassador, anaenda kufanya photoshoot. Kama ni embe basi atashikilia embe, picha zitaenda mjini. Lakini kwa Twist imekuwa tofauti kidogo. Waliniita tukakaa mezani, wakatuambia hii ndio chupa yetu mpya, tunataka uje na vision yako wewe, vision yako ipoje? Tunataka kitu ambacho Watanzania au vijana wenzako na watu wazima wanaokusupport watapenda. Hebu wewe njoo na idea. So tukakaa as team, tukaanza kufikiria chupa iweje. Mimi nikatoa suggestion kwamba chupa nyingi za vinywaji zinakuwa kubwa. So unajua ikiwa kubwa bwana, kinywaji ni cha kila mtu, so kuna comfortability fulani unapungua. So nikaja na idea tutengeneze chupa yenye milimita 300 na yenye milimita 400. So hii iko very comfortable, unaweza kuishika, mtoto anaenda shule ukamwekea kwenye begi yake tu na visambusa, mambo yakaendelea mbele. Lakini pia hata ukifika, unajua tunaonaga watu wengi sana, mtu anaweza kaagiza soda akafungua akanywa ikafika nusu tu afu ikabaki. Sio kitu kibaya, lakini mimi nadhani tunaweza kutengeneza chupa ambayo ni comfortable kama ilivyo ya Twist, mtu akanywa na akamaliza mpaka akatamani nyingine. Kwa sababu bwana, wanasemaga chakula ni chakula, lakini pia chakula ni uchafu. Umeona sasa, kwa nini tuufuge uchafu? So chupa ya Twist ni very comfortable, hauwezi kunywa ukabakisha, na naamini kabisa ukinywa lazima utaagiza nyingine. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi, Twist ni product ya nyumbani Tanzania. Kwa kuwa mimi ni mzalendo, Na nimepata nafasi ya kipekee niko hapa mbele kuwakilisha vijana wenzangu wote ambao wananisikiliza kwamba Twist ndio product ya nyumbani, Twist ndio product ya kizalendo. Ina maana unaponunua Twist moja hivi kwa shilingi 500 ukanywa, tambua kwamba direct umechangia uchumi wa nchi ambao rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kila kukicha anapigana halali usiku wa manane kujitoa kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, na maendeleo yanasababishwa na wewe. Unaponunua chupa moja ya Twist, basi tambua kwamba umechangia maendeleo, kwa sababu hii ni product ya nyumbani, inatengenezwa hapa hapa nyumbani na wamiliki ni Watanzania na viwanda vipo Tanzania. So ukinunua Twist umechangia maendeleo ya nchi. Kiukweli nimejisikia very proud kwa kuona kwamba nimekuwa part of watakayechukua hii brand ya Twist kuifanya iwe namba moja soda hapa nyumbani Tanzania. Tuseme inawezekana. Kwa sauti ya juu basi, inawezekana.
Inawezekana.
Sambamba na hilo, Twist kiukweli naweza nikasema direct ishakuwa ni familia yangu, na I'm happy to say that ni familia. Yani ukimention Twist basi umemention Kondegang, Konde Music Worldwide. Twist ni soda ya wanajeshi wote, na hii ni oda kutoka jeshini kwa kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 3, kinywaji ni kimoja tu, Twist, hatunywi soda nyingine. Hii ni oda toka jeshini, na mimi nazungumza hapa ni amiri jeshi mkuu. Ninayo furaha kufanya kazi na timu ambayo of course tuna passion ya kuhakikisha kwamba hii ni brand nzuri, Watanzania lazima waipate, lakini pia hata distributors wetu wako tayari. Yani Twist itakosa kinywaji ambacho unaweza ukafika dukani ukauliza hivi kipo? Hapana. Twist kuanzia leo inakuwa ni lifestyle, kila chochoro, kila kona, kila mgahawa, kila grocery, kila restaurant lazima ukute Twist pale, na za baridi, za moto. Na uzuri ni kwamba tuko na flavors tofauti tofauti. Kutakuwa na ginger, kuna passion, kuna orange, kuna pineapple. So wewe utakuwa unajichagulia tu kwamba unataka ipi, lakini my favorite ni passion. Mzee, ukionja huu mtambo hautoki, umenasa hapo. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kwa sababu hata unajua zile katika kushoot matangazo, unashoot kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukipiga mahesabu umekunywa ngapi, unajikuta umekunywa hata 50 zinafika. Maana chupa yenyewe ni nyepesi, ukishika hivi tu mzee imeisha, unatoka mbele unachukua nyingine. Kwa hiyo I'm very happy na naamini kabisa distributors wako vizuri kuhakikisha kwamba kila sehemu product yetu inafika. Lakini pia kama nilivyozungumza Mheshimiwa MD hapa kwamba ilishiriki katika utengenezaji, kudesign chupa, lakini pia nilivyowaambia tu kwamba nataka uwe brand ambassador wa Twist, sikutaka tu kusema kwamba okay niko tayari. Tukaenda kwanza kiwandani nijiridhishe inatengenezwaje, ubora uko vipi, package. Baada ya kudesign chupa nikataka kujiridhisha hivyo vitu vyote na viwanda viko wapi na wapi. Je, tukitangaza mzigo utakuwa unaweza kweli kuwafikia watu? Mwanzo ukatangaza Twist, alafu watu wakawa wanaenda madukani kutafuta Twist hawazipati, wanarudi kwenye Instagram pale comment, Twist yenyewe mbona ushaelewa. Sasa ikabidi nijiridhishe kwanza kwamba je, mzigo upo na unatengenezwa kwa haraka upaswavyo na utawafikia Watanzania wote mikoa yote. So nikajiridhisha viwanda vipo imara na wafanyakazi wako tayari, na tukaenda viwandani. Kwa bahati nzuri tukakagua ubora, usafi, utengenezaji. Umeona bwana. So nilikuwa kama waziri wa viwanda. Lakini ni katika kuhakikisha tu kwamba tuna present product ambayo iko bora kwa Watanzania wote, kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania na ninachokifanya hapa ni kuchochea chachu ya uchumi wetu wa Tanzania. Kikweli I'm very proud, naamini hata nyinyi waandishi wa habari na wote ambao wanatizama sasa hivi hapa mko proud kuona product ya Tanzania inashikiliwa na kwenda kuwa product namba moja Tanzania. Naamini mimi peke yangu siwezi kuifanya Twist iwe product namba moja bila waandishi wa habari, bila wanywaji, bila Watanzania ambao watachagua Twist kuwa number one product. So kwa pamoja we can take this brand to another level. So nawashukuru sana, lakini pia kingine Twist bwana, hatutoishia hapa tu, tutakuja na tour ambayo tutahakikisha kwamba kila mkoa tunafanya launch na kukusanya maelfu kama si mamilioni ya Watanzania kuwaambia kwamba kinywaji chetu namba moja, kuwakumbusha, maana unajua kwamba kinywaji namba moja ni Twist, lakini kuwakumbusha tu kwamba kinywaji chetu namba moja Ni twist.